Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kimefuta shahada za wahitimu 162 wa mwaka 2015 hadi 2019 baada ya kukaidi agizo la kurejesha taarifa za matokeo chuo kishiriki cha tiba cha Mtakatifu Francis. Makamu mkuu wa chuo hicho Balozi Profesa Costarik Mahalu amesema matokeo hayo yaliyotolewa bila idhini ya seneti ya chuo hicho.
Kwa kuwa wale lazima wahusishwe, wafahamu ni mfumo gani umetumika. Huu ulikuwa ni mfumo batili, kwa kuwa sisi kama Senate tulikuwa tuujui, na hawa wanafunzi tayari walikuwa wameshapata transcripts zao. Itakuwaje leo wapelekewe transcripts nyingine ambazo Senate haizifahamu, hazikupitishwa na Senate kwenye digrii walizozipata katika mfumo wa mtihani wa aina nyingine ambao ulikuwa halali wakati huo? Kwa hiyo tulipopata taarifa kama ile na TCU pia walipoonyesha kwamba kwa kweli kilifanyika hakikuwa halali, tukaamua kuzirudisha.
Aidha, Balozi Mahalu amesema tangu chuo hicho kichukue uamuzi huo tayari baadhi ya wahitimu wameshaanza kurejesha vyeti vipya walivyopewa ambavyo ni batili. Amesisitiza kuwa wahitimu hao watakaporejesha vyeti hivyo, chuo kitaitisha seneti ya dharura ili kuwarejeshea shahada zao kwa kutumia matokeo ya awali.
Mpaka hivi sasa kuna madaktari wengine 15 wamerudisha. Kwa madaktari ambao hawajarudisha zile shahada ni 147, bado wanaendelea kuzirudisha, na sisi wakizirudisha tunazikubali, na wote wakizirudisha zile transcripts wakabaki na zile ambazo zilikuwa za kwao halali, itabidi tuwe na seneti nyingine ya kuweza kurudisha uhalali wa shahada zao.